Niliwapokea kama wasanii mara ya kwanza, nikasema ngoja ni wajaribu kama watakuwa wasanii kama madaktari wengine. Wanakuaga hivyo, wanapandikiza wanakuacha hewani. Kweli kuja kwao na ufuatiliaji wao naona ni mzuri sana, na pia wanatia moyo na ufundishaji wao ni mzuri kabisa.
Mimi naitwa Selemani Juma Selemani, mkazi wa kitongoji cha Sama, kata ya Moivo. Mwanzoni wakati CIVAT wanaanza kuja kwetu, hatukuamini kwamba tungeweza kupata matokeo ya haraka na ya muda mfupi, kwa sababu huko nyuma tumekuwa tukitumia mbegu za Nike, lakini ilikuwa inatuchukua muda mrefu mpaka ng'ombe kuja kupata mimba. Lakini njia hii inaonekana ni teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kupunguza gharama na hasara kwa wafugaji. Mimi binafsi nimefurahishwa na matokeo ya haraka kwa sababu baada ya zoezi zima lile la kumpandikiza homoni na muda ng'ombe alioingia kwenye joto, baada ya kumpandisha na baada ya miezi miwili na nusu walikuja kumpima mimba na tukapata matokeo ya moja kwa moja kwamba ng'ombe tayari ana mimba. Sasa njia hii binafsi mimi naona ni nyepesi na inapunguza mashaka na inapunguza gharama.
Mimi kwa majina naitwa Haines Oswald, ni mkazi wa kijiji hiki, ni mfugaji wa muda mrefu. Huu mfumo ulikuja baada ya mimi kuatendi semina ya mifugo, nikapewa elimu kwamba kuna mfumo wa kupandikiza ng'ombe kwa jinsi hii, alafu tutapata ndama wazuri, na ndama wale wazuri ni kwa ajili ya faida ya maziwa mengi. Kwa maana kwamba unaweza kufuga ng'ombe mmoja ukapata maziwa mengi kuliko kufuga ng'ombe wengi ukapata maziwa machache na alafu wanakula zaidi. Kwa hili ni mimi nilipokea kwa jinsi hiyo, nikalifurahia. Yaani mimi kwa hili naomba Mungu tu hawa ndama tuwalee vizuri, wakue vizuri, alafu tuone matokeo yao, lakini mimi ninaamini kwamba kulingana na elimu tuliopewa tutapata mafanikio mazuri, na ni vizuri watu wakalikubali hili kwa sababu tayari nimeona kwamba ni ukweli kwamba unapandikiziwa ng'ombe na anapata ndama na wamezaliwa ndama mzuri na ndike kama walivyoahidi. Kwa sasa hivi ng'ombe ana ndama kama wiki 2. Yaani nawashauri kabisa wasikilize CIVAT kwa sababu yani walichokifanya ni kwamba kimetufaidisha sisi sana. Kimetunufaisha.
Jina ninaitwa Flora Paulo Kizuma. Nimefurahi sana na nimefurahia hii kazi maana nilikuwa na hamu ya kufuga sana, na huyu ni ng'ombe wangu wa kwanza kumfuga. Kwa hiyo ndio nimeanza sasa, natumaini imenifungulia njia, nitaendelea mbele zaidi. Yaani nawashukuru na kuwaambia asante kwa njia walionifungulia. Mungu awabariki.
Hii breed ni breed bora kabisa, tunasema ni Girolando.
Ndio,
Jill kama tulivyoelezea mwanzo, Jill ni maana unajua ya Jill ni mchanganyiko wa Friesian na Jill.
ndio.
Ni origin ya India au Jill wanapatikana India sana. Kwa ni breed nzuri, wewe mwenyewe unaona kwa macho.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kumtunza vizuri, kuhakikisha anapata malisho bora na madini bora.
Ndio, ndio, ndio,
Akila vizuri nini utawahi kumpandisha. Sio uje umpandishe tena miaka miwili mitatu. Hapana. Ukimtunza vizuri utawahi kumpandisha.
ndio.
Na pia hivi vitu ni vitu vya kuvitunza sana. Kwa mfano, huyu dume tumeandika kwenye taarifa zetu ni Girolando, lakini dume lake linaitwa Karuso. Sasa ni vyema siku ukija kumpandisha huyu usije ukamrudia na hili dume. Maana yake utakuwa umempandisha baba na mtoto.
Mtoto wake
Sasa yule mtoto atakayezaliwa hatakuwa na ule uwezo unaotaka wewe wa maziwa, maana yake utakuwa umemshusha. Una mbegu nzuri kweli, lakini uwezo wa maziwa uko chini.
kidogo
Ndio maana tunawasisitiza wafugaji mtunze kumbukumbu.
kweli,
Maana yake ni kwa sababu ili msiweze kurudia kizazi.
sawa.
Kwa hiyo hata huyu ukimpandisha, upasi kumpandisha na ukoo wake, ubadilishe aina ya breed. Kwa hiyo hapa tumeshatenganisha uzao kati ya huyu na huyu.
Ndio, ndio,
Huyu baba yake ni mwingine kabisa na mama yake ni huyu. Sasa kuanzia sasa anza kutunza rekodi zako.
ndio, sawa.
Pindi anapopandishwa ng'ombe, hakikisha mtaalamu amekuandikia kila kitu ili tupate mbegu bora baadaye.
Ndio.
Yaani tunatamani kuja siku moja mtu anakuja kwa mchungaji kununua ng'ombe. Yaani anakuwa na ushahidi kabisa huyu ng'ombe ni ng'ombe bora.
Ni kweli.
Yaani hiyo ndo tamaa yetu. Baadaye atapandisha leo, kesho na kesho kutwa utajikuta una ng'ombe 10, lakini unauzaje bei nzuri? Utauza bei nzuri kwa sababu una taarifa record. Mtu akija unamfungulia faili lako, unaambia unaona huyu mtoto ni mamake alikuwa babake Gerardo Karuso, dume la Karuso, mamake fulani.
Ndio.
Uwezo wa maziwa ni kiasi fulani. Una confidence ya kumwambia nataka milioni 5.